Kuja. Manu, Timo. Manu ni nani? Najua nakuuliza na unaniangalia. Manu ni nani? Nini sikufanyi?
Manu ni best yangu.
Ni pesa yako ndio unamuita babe? Ndio mnajuana kuride. Kwani mlikuwa mna ride nini?
Kwani mapenzi ni pesa?
Ni nini sikufanyi? Ni nini sikufanyi?
Mapenzi ni pesa.
Eh. Ni nini sikufanyi?
Mapenzi ni do. Mapenzi si pesa. Kazi yako ni kwenda kushikashikana na mademu na huko eh.
Na mbona Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako?
Nini
Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako?
Unaniuliza nini?
Hello guys, yeah, tuko maeneo hapa masani late. Leo Marcus amenitoa tu sifu ya vakani. Unajua sifu ya vakani ni kutolewa mtu aje. Yaani unatoa mtu unprepared. Eh? Siko prepared but ameniambia kuna watu wamefika hapa, nataka niongee na wao kidogo, maeneo ni hii tu. Ni aje? Saseni ndugu.
Poa sana.
Mtu unatembea tembea, ni aje madam?
Poa.
Mko namna gani?
Uko fiti.
Bro, leo hakuna jua, si ndio? Lakini wewe uko fiti, uko na ama si wako?
Ai, mama.
Bro, leo hakuna jua lakini wewe uko fiti, naona tu wewe uko
Mambo ni hii.
Mama ni vulai. Mama, huyu ni mtu wako?
Eh, huyu ni bebu wangu.
Huyu ni bebu wako? Hii jina bebu watu wanaichukia. Anyway, okay, mimi naitwa Kitoo. Nafanyanga content za YouTube bro. Nafanya content kulingana na agreement yangu na wewe na mtu wako. Then from there na wazawadi kitu kidogo. Naweza wapea dhao mbili, naweza wapea dhao moja, ina depend na agreement venye iko. So sijui kama mko na haraka ama tunaweza simama tupige story kidogo.
Kuna haraka.
Ni sawa basi.
Wewe uko sawa? Okay, so nafanyanga content lakini bro, kama nimewahi kuona.
Unajua sasa mimi sijui ulinionea wapi. Unajua
Hii sura ni kama si nimekuona wapi?
uliona
Ndio nafikiria fikiria. Sijui nimekuona wapi nikifikiria vizuri. Sijui tu wewe hujai niona, si ndio?
Ah, mimi sijawahi kuona. Ndio nakuona for the first time.
Hii sura nimeiona wapi? Unafanyanga content?
Yeah, mimi ni comedian.
Wewe ni comedian?
Yeah.
Unafanya content gani?
Mimi nachekesha TikTok, Facebook na Instagram.
We, unajiita jina lako?
Elvis Yerima.
Yes, nimekuona bro. Nimewatch content yao mzee.
Najua mafans ni wengi.
Eh, nimewatch.
Hata tunapitanga mahali pengine na mamu napata watu wananiita Elvis Elvis. Sasa unaona?
Oh, huyu mzee nimemuona. Bro, uko na followers wangapi sasa?
Ah, TikTok niko na 150K.
150K.
Facebook, niko na 70K.
Facebook? Lakini wewe uendangi YouTube.
Ah, YouTube naekanga hizo content zenye na post TikTok na Facebook, but mostly mimi nakaanga mkaaji wa TikTok na Facebook.
Oh, so nikikwambia content you understand what I'm trying to mean. Bro, mtu akikwambia content. Okay. Wanasemanga je instruments ama wanasemanga equipment za mtu wa content ni gani na gani?
Equipment.
Eh. Mtu akikwambia anafanya content na ko industry ama ko mboga, anafu ni equipments gani na gani?
Ah, unaweza kuwa una shooting na simu, uko na mic, uko na kamera pia.
Yes. Hapo nimekuwa nataka kuuliza. So mimi niko na mic ndio hizi hapa. Niko na mic hapa na kamera yangu ndio hiyo pale. That is what mean a content. Content iwezi kuwa content kama hakuna mic na kamera.
kamera simu yenye unatumia.
So bro, industry inakupeleka aje?
Iko fiti.
Bro.
Kung'ang'ana tu na hali pia.
Niwekee hii bro tupige story. Jogo umezoea kamera.
Ah, nimezoea kamera.
Najua mama pia umezoea kamera.
Akiwa na mimi lazima.
Lazima. Bro, leo sasa bro leo uniuzie unga yako. Tupige story na wewe kidogo nami leo nikule kwako.
Hauna shida.
Kesho utakula kwangu.
Haina shida.
Iko fiti bro.
Haiko fiti.
Tusonge tusimamie hapa tupee watu wa barabara wapite ndo.
Sawa sawa.
Baba umewasha? Uko fiti? Hapa tuko sawa tukisimama hapa?
Yeah.
Wacha leo niwalete kwa shamba. Bro, mimi nafanyanga hizi challenge pia. Na sitakwambia ni challenge gani, lakini wewe jua tuko kwa challenge. Challenge nafanyanga ya kupigisha watu story.
Oh.
Sio kumaanisha huku nje uko na mafans wengi.
Ah, niko nao bwana. Nikipita.
Wanasema Elvis, Elvis, Elvis.
Yeah, kabisa.
Okay, so bro, mimi nafanyanga content kulingana na venye watu wamekaa na and I like couples. Na ushaniambia huyu ni mama labda mmekaa naye kwa muda mrefu.
Ah, tumepiga piga na yeye.
Muda upi sahi?
Eh, ni 8 months, si ndio?
Eh, ni 8 months.
Yeah.
Yeah.
So madam, how is 8 months na msanii?
Ako sawa.
Huku nje watu wanasema wasanii wanacheat. Wewe unaweza waambia aje?
Sijaona bebu wangu akicheat. Ako sawa. Eh, he is caring, eh.
Wasanii hawacheat? Nini kinakuudhi na msanii? Tuelezee. Nini kinakuudhi tu kabisa unaona ukiwa na msanii? Hii naye inaniudhi.
Na ina depend na venye wanafanya comedian na madem hivyo.
Unaangalianga ama uangaliange?
Naangalianga vibaya sana.
Unaona huyu ni bwanangu. Anaitwa na madem babe.
Unafeel vibaya ama vizuri?
Vibaya sana.
Okay, unafeel umai mwambia labda?
Hapana.
Mbona hujai mwambia?
Hivyo tu.
Ama ni part of job?
Unajua kwa nini hajai niambia? Ni mimi nilimwambia tukipatana nafanya content. Na the only thing yenye inanilisha Ni content.
ni content. Oh, so yeye anaelewa. Wewe okay, wanasema okay, ulimwambia. Na ukamwambia venye kuna kuanga.
Sasa Eh.
So wewe ulimkubali hiyo?
Eh.
Ukweli? Kuna mahali utamruka.
Eh, ukweli.
Unajua unaweza kubali lakini ufike mahali ufinyike, labda ufeel unafinyika kwake useme babe hii haiko fiti. Kuna kitu inakufinya kabisa.
Haezi ni cheat. Hawezi ni cheat.
Na kuna kitu inakufinya yeye akifanya content.
Ah.
Kuna kitu inakufinya?
Ah.
So challenges za hii 8 months ni kama zipi? Wacha niulize mama sasa. Wewe tulia. Tulia. So madam, challenges ni kama zipi? Hizo 8 months,
Challenge ni kama anaweza enda asubuhi in the morning, maybe ni mumiss, nampigia simu kama hizo.
Na yeye akikuja anakuleteanga kitu ama aleti?
Analeta kitu.
Anakuleteanga ni?
Chocolate, flowers.
Bro, uko na demu mpole sana. So bro, challenges ni zipi wewe kama msanii ukiwa na mwanamke? So what are the challenges labda zenye unapitia wewe?
Challenges nikiwa na mama. Najua sasa mi najua nimeacha mama kwa nyumba. So unapata kuna kaskati kingine hapo nje. Sasa najua tu nimeacha mama kwa nyumba.
So upendi kale
Sasa siwezi fanya hiyo kitu yenye.
Hiyo ni challenge.
Hiyo sasa ndio challenge.
Yaani umeona kaskati kazuri lakini
Nasema nimeacha mtu kwa nyumba.
Lakini mama uko nyumba. Hiyo ndio challenge unapitia.
Hiyo ndio challenge napitia. Alafu sometimes unapata mafans pia wanataka yani mafans mademu kulingana na content unapiga unapata wanaku DM Wengi.
wengi.
Sasa hiyo ndio some challenges.
Wewe una overcome aje?
Sasa the only way ni kuacha tu DM zao zijae.
Unajua bro, wanasemanga wasanii ati wasanii ni malaya.
Ni venye wanatuogopa tu, sisi si malaya. Ni ile unajua msanii ni mtu mwenye unafaa upige kazi na watu tofauti. Na wacha nikwambie bro, hakuna venye utapiga content leo na mamas, kesho tena upige na mamas, Wataboeka.
Wataboeka.
Juu kila siku ni yeye tu, ni yeye tu mpaka uchange. At least ulete kembambo waseme leo ameleta kembambo, acha nisikie wenye kataonge.
Kataonge.
Sasa ni hivyo tu.
Sasa ni hivyo. So bro, due to that, hata kama unataka una okay, trust gani unapea mama? Ama wewe ni trust gani unampea? Umai mshuku?
Mama sijai mshuku. Juu nikirudi kwa nyumba napata ako sawa, ako fiti kabisa, anafurahia. At least tunafurahia. Yeah.
Wewe unashuku baba labda akifanya hizo content huko nje unamshuku?
Ah, simshuku.
Ni nini imefanya ukafeel vibaya kama mke wake kwa content tu, labda kuna kitu alifanya ukafeel vibaya?
Kama venye wana act hiyo comedian, sipendi venye wasichana wanamshikashika hivyo.
Wanamshikanga?
Wananishika juu unajua.
Wanamshikanga wapi? Wanamshikanga wapi? Bro, waambia mama wasichana wanakushikanga.
Ni ile umepea demu script. Unajua ukipea demu script alafu unacheka. Unajua sasa ile umepea mtu script, umemwambia sema hii maneno. For example, nimepea mama script, nimemwambia babe, unajua hii weekend, unaona something like that, unapata lazima akwe romantic. So that hata mwenye ana watch I feel.
Na huyu hataki. Wewe hutaki hizo vitu.
Ah, sipendi hizo vitu.
Okay, so wewe unamshuku, mai mshuku?
Ah.
Hujai mshuku? Leo tumepatana watu wa content. Sijui kama hii kitu itaingiana. Lakini wacha tung'ang'ane tuone. So bro, hujai shuku mama wewe labda?
Ah, mama sijai mshuku.
Anashikanga simu yake?
Simu unajua sasa sina time ya kushika simu yake. Ah, simu sijashika. Simu mimi nimemweka tu free.
Unashikangi simu yake?
Simu sijashika.
Hujai mshuku.
Ah, hata sijai mshuku.
Wewe unashikanga simu ya baba?
Hapana.
Hujai mshika.
Ah, Hapana.
Haya, umai mshuku? Hujai mshuku, ni ile tu vitu naonanga tu huko nje.
Eh,
Lakini unakuanga na wasiwasi.
Eh.
Sasa wasiwasi yako inakuanga wapi?
Hapo tu kwa venye wasichana wanamuita babe.
Ah, hiyo ni kumshuku. Eh, unamshuku, si ndio?
Mm.
Bro, msichana anakuogopa sana. Na mbona umuulizangi? Eh.
Umuulizi. Why? Uko ndani kumuuliza, he's your man. Babe, why are you doing this and this? Mbona umuulizangi?
Sometimes namuuliza and namuunderstand juu hiyo ni kazi yake.
Na hautaki kuharibu unga.
Sitaki kuharibu unga.
Eh. Sasa nikakwambia labda umpe simu yako, unaweza mpea ashike?
Eh.
Au ucheat?
Ah, Sijawahi.
Hujawahi? Mpea ashike basi. Eh, mpea tu za yeye ashike. Mpe ashike. Akishika, bro, unaweza mpea mama simu?
Ha, hata anajua password yangu.
Mpe basi, mprove basi.
Hata anajua password yangu. Mi yake ndio sijajua mzuri.
Yake ndio jua mzuri.
Lakini yake niliweka fingerprint yake.
Oh, fingerprint yako iko pale.
Yeah.
Wewe unaendanga tu. Unaweza fingerprint mahali uingie. So bro, challenge mimi hufanya, mimi nikikwambia hivi, maybe kwa akili yako labda umejua. Labda mimi sijui umejua. Madam, hapa tuna meshanga test ya mtu. Uko ready tukupime test kwa mtu wako?
Eh, niko ready.
Wacha nikuwe tu open. Tunafanya loyalty test ya barabara.
Eh, niko sawa.
Oh.
Bro, hata uko umeshika.
Sikuwa, unajua sikuwa nimekuget.
Wacha niwaeleze. Tunafanya loyalty test sasa.
Oh.
So nataka tuchukue simu yako. Uko ready tuchukue hii simu tupitie pitie kidogo hii? Hii ni ya mtu wako.
Eh.
Tuone unaongea na akina nani. Tuone unamcheat ama umcheat. Will you?
Yeah.
Are you okay?
I'm okay.
Lakini you are not sure.
Lakini
You're okay, but you are not sure, si ndio? Eh?
Niko sure.
Okay, so haya bro, hii ni yako.
Ah, hii ni yangu.
Bro, umesema umcheat, si ndio?
Si unaona hata amekuwekea password.
Nimeona hata iko very madam, hii simu nakaanga tu na wewe.
Eh.
Sasa bro, iko hivi. Sitaki to waste a lot of time. Labda ndatake dakika moja ama dakika moja hizo ni dakika 2 nawapea. Labda uongee na mama. Labda umwambie mbona unampenda, mbona ulimchoose. Si ndio mama?
Eh.
Hata wewe umwambie mbona unampenda, mbona ulimchoose. Na labda kuna plans umempangia mbele. Zile mzuri mzuri, umpe piece of word ile mzuri. Labda kuna mahali anakosea. Labda umrekebishe, mwambie mama, labda unafanyanga hii na hii na mimi sipendi. Si ni ukweli? Na wewe pia waambie baba, labda anakuja late, anafanya vitu fulani, labda kuna vitu zinafanyika kwake na wewe upendi. This is the only time labda unaweza mcorrect, mwingine acorrect mwingine. Uwezi jua, labda inaweza kuwa neno la mwisho ama mtaendelea kukua pamoja. Because utapata labda ilikuwa neno la mwisho kwenu ama mwambiane tena.
Yaani Sitamani kwa hivyo.
Wewe unaomba aje?
Haki ya Mungu.
Ukutamani mkosane.
Napenda mtu wangu sana.
Mama, wewe unaweza tamani mkosane na baba?
Nampenda.
Hapana.
So uko fiti.
Eh, niko fit.
So ndawapea dakika moja moja umwambie maneno yako matamu, pia wewe umwambie maneno yako basi. Tukimaliza mimi niko hapa, tupite na hizi simu haraka haraka ni warelease muende, si ndio? Mkimaliza mniite, asante.
Okay. Babe, firstly, nashukuru sana kwa kuja kwa maisha yangu.
Yeah.
Secondly, I chooses you because unaheshimu kazi yangu. Unaelewa? Alafu nakupenda sana. Then venye nilikwambia on December, lazima nita make sure nimekupeleka ushago uonane na wazazi wangu, usishinde ukiongea nao kwa simu.
Ah, sawa.
Ah, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Then hapo mahali pa kusema watu wananiguza, unajua babe, wewe si unajua ndio inatulisha. For real ndio inatulisha, so najaribu pia kuelewa tu. Sawa, nakupenda sana.
Sawa. Sawa. Nakupenda tu sana.
Niambie.
Babe, nakupenda sana. Nakupenda tu sana. I appreciate venye you care about me. Na kenye ningependa kukuambia saa hii, sipendi venye mademu venye wanakushikanga, venye wanakuitanga babe, mkifanya hiyo content, sipendi hivyo. But I appreciate it the way you care about me.
Hiyo ndio jukumu langu babe.
Bro, umemaliza?
Yeah.
Anateta nini? Anasema shida ni nini?
Shida tu venye mademu ananishikanga kwa screen.
Ana complain.
Yeah.
Hautaki.
Yeah.
Sasa unajua mimi siwezi weka mama kwa content yangu na najua weak point yake.
So, in case aseme haitawezekana atazidi kuwashika, utamwacha ama itakuwaje? Sababu labda hiyo ndo unga yake.
Ah, siwezi muacha.
Lakini apunguze.
Eh, apunguze.
Kuna mwenye alimkamata ukasikia vibaya?
Vibaya sana.
Alimkamata wapi? Alimkamata wapi?
Kuna huyu dem anamwitanga babe na ni kama ni real.
Akimshika. Anamshika wapi? Hii life ni ngumu bro. Sasa bro, lakini hii ndio inampea chakula. Kama hii ndio inampea chakula.
Hii ndio inampeleka out weekend, anaenda swimming pool.
Hii ndio inamshuka.
Eh, hiyo ndio inamshuka.
So mumeoana?
Ya, tunakaa pamoja.
Oh, wazazi wanawajua?
Eh, bado hawajatujua, tunaongea kwa simu.
Lakini hawajapatana.
But on December tulikuwa tumepanga because tena ukienda kwa wazazi mpaka ukuwa umejipanga. Eh, tuna ndio at least tunapanga something.
Something good.
Something good.
Are you okay with that? Utapeleka kwa wazazi?
Eh.
Lakini uache kusumbua. Are you sumbua?
Ah,
Mbona usumbui?
Sisumbui.
Umetulia.
Eh.
Nakuchokoza tu pia. So tuanze na hii simu gani? Hii ni yako.
Anza na yangu.
Tuanze na yako.
Na mimi sinanga shida.
Bro, ilikuwa image lock.
Mpako.
Unlock tena. Yeah, ilikuwa image lock. Sasa bro, shika hii. Shika hii. Tukipata kitu kibaya kwa hii simu, we just come very clear. Ama ni aje madam? Ama unamcheat tu. Unamcheat tu achie.
Hapana.
Bro, unamcheat tu achie.
Ndio.
Haya, sawa. So tutafanya hivi. Bro, niki sanitize mwingine na nafukuzanga mmoja. Enda usimame pale bro. Kwa hiyo karatasi pale tukusengenye na mama kidogo. Kuja hapa tusengenye bwana. Kuja hapa. Bro, songa nyuma, hatutaki usikie. Nikuulize swali mama. Do you love this guy?
Nampenda sana.
Lakini anakukosea. Akosa. Nini kinafanya umpende kabisa?
Nampenda venye about how he care about me. Eh.
Hata kama anafanya fanya mambo zingine lakini wewe unampenda.
Eh.
Lakini kaya patikana anakucheat. Labda au wasichana unamshuku na wao, labda anakucheat na wao, utafanya nini?
Tunaweza ongea tu.
Mrudiane.
Eh.
Wewe bora akikucheat akose kukucheat, wewe hutaki kumwacha.
Sitaki kumwacha.
Sababu ya gani ya hutaki kumwacha?
Tunampenda.
Ndio unampenda.
Eh.
Mmezaa mko na mmezaa mtoto?
Bado.
Uko na mimba?
Ah.
Haya, acha tuangalie kidogo. Bro, umemsave nani?
My love.
Eh, love. Hii ndio jina nimeona the name is here. So hapa hivi tuangalie kidogo. Okay, vitu sitasoma ni vitu zinahusikana na kazi yake. So, but kama kutakuwa na mtu yoyote mwenye atakuwa anaingilia katikati ya relationship yako na yeye, ndo nitasoma.
Sawa.
Lakini vitu za kazi yake sitasoma. Hata kama kuna mademu amechat na wao na wamechati kuhusu kazi, mimi sitasoma.
Sawa.
Sitasoma. So tuanze hapa hivi, tuko na kuna Magia hapa. Magia anamuuliza ulisema utakuja saa ngapi ndo pia mimi nikuwe nimeprepare. Ameuliza utakuja saa ngapi ndo pia mimi nikuwe nimeprepare. Akamwambia kwani ilifaa tubebe nini na nini? Magi akamuuliza hivyo. Huyo akamwambia kitu ilifaa ubebe ni labda ubebe zile nguo za kuchange. Nothing bad is there. Kama wanaongea kuhusu nguo za kuchange, hiyo ni ubebe nguo za kuchange ndo tunaweza fanya scenes kadhaa at the same place, but unajua kila mtu lazima abebe video zake. Hiyo ndio wameongea na Magi. So unaona?
Eh.
Kuna issue kweli?
Ah.
Hakuna issue. Nani mwingine? Labda kuna mtu mwingine wameongea. Okay, hata kama kuna watu wanamtaka siwezi soma. Kuna wale wanamtaka lakini hajarespond, si ndio? Siwezi soma. Lakini kuna tudemu tunamtaka hapa twingi sana. Aka amemwambia acha nisome tu aka moja venye kamemwambia. Kamemuuliza ni aje Elvis, akamwambia niko poa. Guy, wewe venye unakuanga mcute hivi uliamua hatutaionana. Akamwambia we baki tu kama fan sababu si vizuri nichanganye fans wangu. Si vizuri nichanganye fans wangu na ile kazi nafanya ama tukuje kwangu kwa dem yangu. That one can't happen. Labda umeniona tu kwa mtandao, that is why unasema unataka tuonane. But in reality, it's not happening. So please let's have some boundaries. Ukiona utaniwatch ni sawa, ukiona pia hautaniwatch ni sawa, but Let's respect each other sababu ulinijua sababu ya content. Umenipata? So reason being ni hamtaki sababu yeye ni fan.
Ni fan.
Yeye ni fan. We, kuna mtu mwingine hapa? Sioni kitu. Sioni kitu. Sioni kitu, labda umuite. We, ni aje bro? Unaweza kucha kidogo tuone hapa. Mademu wanakutaka bana. Si uwezi wataka, si ndio?
Sasa nimekwambia mimi na respect my relationship.
Na kazi yako.
Na pia naheshimu kazi yangu. Kuna ule demu anaweza kuja kwa maisha yako kukuibia nyota. Nataka ukutane. Naona sometimes unakutana na yeye unapata umeanza kurudi chini.
Na ni kweli ndugu.
Unaanza kurudi chini. So vitu kama hizo tunajaribu kuepuka.
Oh, now I got you. So kuna watu wanakuja kuiba nyota.
Kuna tu ule anakuja kuiba nyota. Hata anaweza kung'ang'ana kutumia hata 20,000, anataka tu akuone. Na akisha kuona hivyo, labda utalala na yeye, jua uko, niko sure akikuja hauwezi kosa.
Huwezi kosa.
So tunajaribu kuepuka hizo vitu. Kama ni fan, alete tu boundary ya fan.
Fan na
Asijaribu kuruka boundary yenye si hiyo.
Nakuelewa bro. Umeongea kama mwanaume. So hii simu yako imepatikana ikiwa clean, sijaona kama una cheat.
Ah, mimi siwezi cheat.
Na hata mama amesema ana appreciate, ndio? Na mbona uko na wasiwasi? Mwambie ulikuwa unamshuku nini? Mwambie. Mbona?
Sasa naonanga TikTok na sometimes namuonyeshanga, ona Agnes amenitumia message, "Hi handsome." Namwambia, mnanitunza mpoa mpaka naitwa handsome.
Ni ukweli bro. Bro, ni ukweli unaongea. Kuna watu hapa nje, watu wako online. They pass through a lot. Ukweli, ukiona ako sawa. So leta yako. Unlock haraka haraka. Tia chako machini kichwa. Kinyolewe, si ndio? So tuambie unaitwa nani? Haya. So wewe utaenda tu pale. Tukikunyoa, wewe nao unaenda huko ungojee makasi, ungojee uitwe uoshwe kichwa. Ama utaki kwenda?
Ni sawa.
Unaenda ama uendi?
Naenda.
Tunataka uende sasa. Bro, nikuulize swali. Do you love this lady?
Ah, I love her.
Sasa tuseme ipatikane hiyo mwanamke anakucheat as a man, what will you do?
Ndugu yangu, hapo kunakuwa na kizungu juu I love her, venye nimespend to her, so unapata itaniuma.
Itakuuma.
Itaniuma juu najua.
Unajua yeye ameniambia wewe ukicheat, yeye hawezi kuacha. Ameniambia yeye ukipatikana amecheat, mimi siwezi mwacha sababu nampenda. Lakini wewe umesema akipatikana
Ai, nikipatikana ananicheat itaniuma juu najua.
Yeye tu unategemea.
Juu kila weekend ananiambia nataka kuchange nywele. Unapata ananiambia nataka kwenda mahali kujienjoy. Na I spend for her sasa.
So hii simu ama tusisanitize?
Sasa inaweza ua. Eh?
Tusanitize hii simu ama tusisanitize?
Lakini mimi sishuku kama ananicheat.
So tupitie.
Tupitie tu.
Okay, sawa.
Juu amepitia yangu, mbona yake pia ikae kando.
Mama, Umemsave nani?
Babe.
Oh, babe, wacha tutafute namba tuone kama hii namba ni yako. Yes. Bro, hii ni namba yako, si ndio?
Yeah, babe ni yangu hiyo.
Ni yako, so tuangalie kidogo zako siwezi soma zako na wewe. Nasoma za watu wengine, labda kuna mahali amepitia pitia. No bro, umesema apatikana anakucheat, huwezi sikia vibaya.
Unaongelea kwa kutosikia vibaya.
Utafeel vibaya. Unajua unaweza sikia lakini ufeel. So bro, hapa hivi tuangalie tu tena. Tuingie hapo kwa WhatsApp direct tuone. Bro, hapa hivi. Kuna jamaa hapa anajiita Manu. Na hata chat ni ya kwanza tu, acha nishike simu.
Shika mic, shika mic.
Tena nashika hivi bro. Manu amemuuliza Manu amemuuliza ni aje, kamwambia niko poa.
Ulipata ile kitu nilikutumia? Huyo akamwambia ndio nilipata, but ni ile mbona huku niongezea hata so mbili, si nilikuambia ilifaa ni buy hiyo stuff na 3800 na wewe ukanitumia tu 3500, hata si ungeniongezea 200 ndo mimi niongezee hiyo so. Huyu ndiye amemwambia. Manu akamwambia ndio ulisema hivyo, but hiyo ndo mimi niliweza kutuma 3500. Nilijua hiyo 300 bob iwezi kushinda as long as pia nakutambua kwa upande wa kuhustle uko sawa. Akamuuliza, okay, but let me ask you a question mama, unakuanga na mtu mwingine ama ni mimi unapenda? Sababu niko na wivu na wewe, sioni kama una mambo mengi, unakaa mpole, so siwezi expect ukuwe unanicheat. Huyo akamwambia huyu madamu wako, akamwambia babe, mi siwezi kucheat sababu mi nakupenda. Since the last time nilikuwa kwako, I really enjoyed cause you treated me as your only queen.
Unaweza achia hapo.
Bro, tungesoma soma tuone labda Tungesoma soma tuone labda wamefanya vitu zingine.
Ah, unaweza achia hapo. Ah, angalia contact ingine kama hiyo. Hapo achia tu hapo kwanza.
Hiyo ni achia hapo.
Achia hapo.
Haya.
Juu ukiendelea unaendelea kunipea hasira.
Eh, huyu anaitwa Manu.
Eh, Manu.
Haya, kuna mwingine ako hapa Amemsave Timo.
Manu.
Niaje kama mama, akamwambia niko fit. Mbona juzi ulikuja na ukaleft haraka hivyo? Ukaleft haraka hivyo?
Juzi.
Eh, Timo. Huyo akamwambia madamu wako akamwambia nilitoka kwa haraka sababu nilikuwa nimeacha nguo nje na sikuwa nataka zinyeshewe. Timo akamuuliza Ehe, akamwambia kwani nguo zingenyeshewa aje na saizi hakuna mvua hata kama nje inakaa baridi.
Hapo alikuwa juzi.
Haya, Sijui sasa madamu wako
Sasa mi ni nguo. Imeisha. Achana na Timo. Kuna ingine.
Ingine yenye naangalia hapa.
Hata angekuja hapa. Kuja. Manu, Timo.
Na bro hapo huyo aya Manu alimkula, unaona? Ati babe nilipenda venye ulikuwa unani ride during that
Kuja hapa.
Nini kwani nini mbaya?
during that
Kama hutaki. Eh. Manu ni nani? Manu ni nani?
Si Manu ni best yangu.
Besa yako unamuomba do, anafurahia venye ulimride, si ndio? Ni nini sikuachia asubuhi? Natoka asubuhi na kuachia 5K kila siku. Nini sikufanyi?
Hakuna.
Ndio uende uombe 3K, si ndio? Ati hakuna.
Hapana.
Ndio uende uombe 3K unatumiwa unaongezewa mpaka nini?
Hapa si umeomba Wewe unamwambia hakuna.
Huyu Manu ni nani?
Na believe huyu na tumjui.
Manu ni nani? Sasa una believe na ndio hizi messages ziko WhatsApp.
Eh.
Ndio hizi ziko WhatsApp. Mbona yangu kama yangu ingepata si ungekomplain.
Si huyu ndo ameweka.
Unajua vitu nakufanyia. Then unaomba
Maybe huyu ndo ameweka hizo vitu.
Ameweka nini? Huyu si ni kuchati yako. Kuna Manu, kuna Timothy. Unaanza kuongea hapa ati nyehe huyu ndiye ameweka saa ngapi na wewe ndio umeweka password kwa simu yako.
Ni huyu ameweka, mbona ubelieve huyu mtu?
That's why hata ukiwa kwa that's why hata ukiwa kwa bafu akipiga simu twende wapi?
Si tulikuwa tunaenda. Si tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Twende wapi? Tunamalizia hapa. Manu ni nani? Manu ni nani? Najua nakuuliza na unaniangalia. Manu ni nani? Nini sikufanyi?
Manu ni best yangu.
Ni pesa yako ndio unamuita babe. Ndio mnajuana kuride. Kwani mlikuwa mna ride nini? Eh?
Utajua aje?
Ni nini sikufanyi?
Utajua aje kama wewe kazi yako ni kwenda?
Eh?
Eh?
Kwenda wapi?
Utajua aje kama kazi yako unipeangi time? Unipeangi time.
Sikupei time gani?
Eh, unipeangi time.
Nimekuuliza Manu na Timo ni nani?
Utajua aje?
Ona nijibu venye nimesema Manu na Timo ni nani? Unajua sitaki kunipeleke peleke kwa kizungu mingi.
Ni best yangu.
Manu na Timo ni nani?
Ni best yangu, nimekwambia ni best yangu.
Oh, best yako mnaitana babe.
Eh.
Best yako mnaitana babe.
Eh.
Unajua nimespendi pesa kila weekend na spend na pesa mingi sana.
Pesa ya nini? Pesa nini?
Kila weekend unataka kwenda out. You want Kila asubuhi nikitoka na kuachia do, saa hii unaanza kunicheat na akina Manu, si ndio?
Pesa nini?
Ni nini sikufanyi?
Kwani mapenzi ni pesa?
Ni nini sikufanyi?
Mapenzi ni pesa.
Eh. Ni nini sikufanyi?
Mapenzi ni do. Mapenzi si pesa. Kazi yako ni kwenda kushikashikana na mademu na huko mkiitana babe, una expect nifanye nini?
Na mbona
Una expect nifanye ni do?
Sasa shida ni kushikana na mademu, si ndio? Na unajua ndio kazi. Sio kazi ndio inakulisha. Sio kazi ndio inakufanyia kila kitu. Inakununulia kila kitu kwa nyumba.
Kila time kazi, kila time kazi, unanga time yangu.
Inalipa rent. Alafu sipendi kugombana na mtu wewe.
Wewe usinigonge, unanigonga kama nani?
Ona, sipendi kugombana na mtu.
Unanigonga kama nani? Unanigonga kama nani? Na hata hujaiona wazazi wangu. Nini umetoa kwetu ndo unigonge? We niache.
Alafu bado unaendelea kuongea na confidence.
Niache bana. Ah, niache, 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 hebu nishikie hii bag.
Unaendelea kuongea na confidence.
Nani akushikie?
Niache.
Oh, unajua mtu mwenye unacheza, unajua ni pesa ngapi nimespendi kwako wewe?
Niache. Niache, niache. Kila time, kila time ni kwenda, una expect mimi nifanye?
Atufanye nini?
Eh.
Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako?
Nini
Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako?
Unaniuliza nini?
Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako wewe?
Unaniuliza Unaniuliza nini bro?
Eh? Unajua Unajua ni vitu ngapi nimefanya kwako?
Unaniuliza nini bro?
Eh? Alafu unaniita bro.
Unaniuliza nini bro?
You are calling me bro.
Eh.
Eh?
Kwani utadu, utadu, utafanya,
Unaniita bro. Eh? Fanyaje?
utafanya.
Mimi na wewe hapa imeisha saa hii.
Kwani ni kesho?
Hmm?
Kwani ni kesho?
Yaani mimi I always do everything to you. Sasa unaniambia hapa ati Manu Timo.
Kwani mapenzi kila saa ni du, ni pesa, ni pesa.
Si wewe unataka aje?
Hmm?
Wewe unataka aje?
Anipeangi time. Kazi yake ni kuenda kila saa, analala huko.
Analala wapi?
Ana expect mimi ni du.
Analala
Sasa nikilala kwa shuti sinarudi.
Na huko kwenye anaendanga kwa shoot.
Sinarudi.
Anarudingi ama analala nje?
Kuna time analala nje, kuna time anachelewa, ana expect mimi ni du. Anipeangi time.
Wewe unataka time gani?
Unataka time gani? Kama kila kitu nakufanyia everything mpaka mwenyewe unakubaliana naye.
Anipeangi time.
So mwambie yeye, mwambie unipeangi time.
Eh, unipeangi
Muelezee.
Ah, sasa unataka kuelezea nani?
time.
Bro, shika simu.
Anataka kuelezea nani?
Wewe.
Mpatie simu yake.
Kwani utadu?
Ah, unataka kuelezea nani? Unataka kuelezea nani?
Si ni wewe?
Wewe badala upembeleze bwana utafukuzwa, unaanza kuongea
Si ni wewe?
Unataka kupembeleza nani?
vibaya.
Kwanza usijaribu kunifuata na umake sure hizo vitu zako naenda kupatiana boda. Uende huko huko kwa Manu na Timo.
Hata msimuongeleshe mtu wako vizuri.
Muone.
Unataka kupoteza wewe Wewe umeniambia aje?
Sasa ni vitu gani umefanya wewe?
Mi
Ni vitu gani umefanya? Si umefurahia, si ndio?
nishakwambia bro, nimespend a lot of nimespend hata hizo pesa ningefungua biashara ingekuwa sawa.
Madam.
Ni vitu gani umefanya wewe?
Eh? Nimespend ningefungua biashara ingekuwa sawa.
Ni vitu gani hizi unafanya? Si umefurahia?
Sai na kina Timo pata nawaomba pesa.
Kazi yako ni kuvunja nini za wenyewe.
Imagine nikitoka asubuhi naacha kila kitu.
Madam, mimi nimevunja mboma ya nani? Bro, tumesikizana.
Tumesikia.
Asubuhi naacha kila kitu.
Si ulikuwa unataka hivyo?
Na nafanyaje?
Umefurahia, si ndio?
Bado ananichiti kumbe.
Si ndio?
Ona,
Sasa wewe
Si
ng'ang'ana na hali
uongeleshe
ni wewe nauliza babe, babe,
yako.
Muongeleshe ndio huyo ataenda.
babe, babe.
Nimuongeleshe nini? Ni kwanza ona, alafu mambo ya kuniita bebu nitakupiga hata na mawe kwa hii barabara.
Si wewe ni babe wangu ama?
Bebu wa nani? Bebu wa nani?
Si tunaweza ongea kwa nyumba?
Wewe nenda kwa kina Manu. Unaongea na nani kwa nyumba?
Si tunaweza ongea kwa nyumba?
Nimekwambia vitu zako naenda kupandisha pikipiki utazipatia mbele.
Tunaweza ongea kwa nyumba.
Unaongea na nani?
Ama babe, babe.
Nimekwambia na usinifuate, nitakupiga mawe kwa hii kichwa. Bebu nini? Una bebu bebu nani?
Sasa unataka nifanye?
Una bebu bebu nani?
Unaenda wapi?
Eh.
Na Madam Suma, okay bro, kama unaenda sikiza, nisaidie tu na mic yangu basi kama wewe unaenda.
Eh.
Madam ataenda atakuacha hapa sasa.
Mimi hakuna haja hapa Nisienda wapi?
Usiende. Sasa ni vitu gani hizi unafanya?
Nisienda wapi?
Nipe
Vitu ni unafanya.
yangu basi. Sasa ndio unaona kukimbia kumfuata ndo kitu ya maana. Ama niwafuate director? Niwafuate? My people, wacha tukate tuwafuate mbio, tukate tuwafuate.